Alexander TV for professional update.
Tunaenda hapa.
Moja hiyo,
Moja hii.
mbili hiyo,
Hapa.
Ah, mpunga huo.
Tatu hiyo, nne hiyo,
Kizuri ujiuza kabisa yani.
Kibaya cha jitembeza.
Ah.
Tunaenda tano.
tano hiyo, sita.
Nimechoka kuhesabu.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, habari mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe AFG. Leo tutakwenda kupiga story na FRENXION Show. Kwa kachonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Mambo vipi bro?
Fresh bro.
Uko poa?
Ah, kama kawa.
Harakati.
Mungu kwanza.
Nakuona bro.
Tupo.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza ya.
Staili hiyo inatokana nini?
Da, kabla yote natakiwa mshirikishe Mungu.
Au ndo ile ngoma inakwambia uanze na style ya Mungu kwanza?
Hapana, ni Mungu kwanza. Kila kitu natakiwa mshirikishe Mungu, japokuwa kuna ambao wanashirikisha mashetani, lakini kwa upande wangu ni Mungu kwanza.
Walimwengu hao.
Walimwengu.
Okay. Kwanza tunakuona hapo na simu kali kwa shilingi ngapi hiyo bro?
Kuna simu kali hapa bro.
Ah, kali hiyo.
Hakuna simu kali ya kawaida sana.
Nikuona ulivyotupia hapo bro. Da, ni vitu vikali vikali, bei kali.
Hamna kitu chochote, kawaida mwanangu.
Da. Tukipiga kwa haraka haraka, ulivyovaa juu mpaka chini, inaweza kafika kama shingapi shingapi hivi?
Juu mpaka chini hapa ikiwa nyingi sana ni 90.
No, unadanganya bro.
Ni 90, 90 basi.
No.
Mimi sitaki makubwa bro.
No.
Ni 90 tu hapa basi.
Bro, bro. Oh, oi cameraman, shusha kamera tuangalie. 90 hapo. Mtazamaji angalia vizuri, 90 haifiki hapo. Haifiki, no, inapita 90 hiyo.
Hapa mimi sina makubwa bro, ya kawaida sana eh.
No, imepita 90 hiyo.
Hapana, hapana.
Kweli nakwambia. Da. Kwanza hongera kwa wimbo wako ule wa Walimwengu. Naona mapokezi yanazidi kuwa makubwa.
Da, nawashukuru sana pia na mimi.
Da.
Asante yani.
Hivi mapokezi yale yanakuambia nini?
Da, yanazidi kunipa nguvu nifanye makubwa zaidi ili watu waendelee kupenda.
Kupenda
Cause nimependa walivyopokea nyimbo yangu, yani nimependa sana, najisikia furaha yani.
yani kabisa.
Yeah.
Lakini unahisi ni kwa nini Walimwengu ilipokelewa hivi na awali ulikuwa unatangulia unatoa nyimbo kali tu zaidi ya Walimwengu? So unahisi ni kwa nini Walimwengu iwe na mapokezi makubwa kuliko hizi za awali?
Da, tuseme huenda ni idea imewagusa, maana ni idea kubwa niliyofanya. Tuache unafiki kabisa, ni idea kubwa maana ni kitu ambacho kipo mu nani ulimwengu. Kwa hiyo tu nimefanya vile kwa ajili kiguse watu na hatimaye kimependwa. Maana nilikuja kuwaza nikasema da, mbona nyimbo hizi unakuta analilia mapenzi mara huku zimeshaimbwa sana. Acha kwanza nigumbe kwa upande wa pili. Kwa hiyo nimejaribu kufanya hivi, bahati nzuri imependwa na nimependa sana yani.
Da. Mambo haya.
Yeah.
Uliachana mapenzi, love story
Tutafika lakini bado tupo huku.
kwenye Walimwengu.
Yeah, tupo kwenye walimwengu.
Da. Jamani ndugu mtazamaji, tunapenda tusikie kidogo ya freestyle ya FRENXION akiperform wimbo wake wa Walimwengu. Atupe kionjo kidogo bana, mic yako hii bro.
Nalile vya benine mumbwele ni manyeine, nalile vya benine mumbwele ni songole ine, walimwengu wabaya sana, ila dunia sombaya kaka. Walimwengu wabaya sana, ila dunia sombaya kaka. Yani kama hivyo bro.
Naona ndugu mtazamaji, unaona vocal kali hiyo. Vocal kali hiyo. Kazi ya Magasombe hiyo.
Ya, Magasombe saluti kwake kwanza.
Da.
Yeah.
Naona nakupeleka mputa sana.
Yani sio ya kitoto yani kwanza yani ni hivyo tu.
Da.
Yeah.
Okay. Tunaona mapokezi ni yakubwa wimbo wako wa Walimwengu. Hivi tumeona hivi punde tu account yako sasa hivi siko kwenye 1K subscribers. So swala kama linakwambia nini pia?
Da, yani nimefurahi sana cause yani ni ishara ya upendo, wananipenda na wamependa kazi yangu na ndio kwa maana wamefika pale na ndio kwa maana nimefika pale kwenye subscribers 1K. Yani nimependa sana kivile yani.
Hongera sana.
Asante sana bro.
Okay.
Yeah.
Kwanza turudi nyuma kidogo. Hivi kwenye wimbo wa Walimwengu ni changamoto gani ulizipitia ili mpaka wimbo ukamilike kabisa?
Da, hii nyimbo ina changamoto kubwa sana bro, sikufichi.
Da.
Nyimbo tulirudia mara pili.
Mara pili.
Tulirudia mara pili kabisa. Yaani tulienda mara ya kwanza Tukachonga beat, sasa mimi sikuwepo. Tukachonga beat, yani Wizzy akanitumia beat kwenye nani, kwenye simu, nikasema beat tayari, njoo. Nikapanda baiskeli mimi nikamkuta kule. Nikaanza nikaingiza, mbona kama melodi zangu zipo tofauti sana na nilivyoandaa.
Kweli
Da, yani nikaangalia kuangalia jamu ilivyojaa ya watu pale studio, nikasema da, hapa acha nifanye hivi, si nikachekwa. Tukaendelea nikaimba nikaimba, nikasema sijapenda, naimba lakini sijapenda. Wizzy akakaa na akashika mic akaimba akaimba akaimba.
kiteja.
Ngoma ikakamilika, tukaexport ngoma, tukakuja na kuja nasikia halafu njiani nikasema hapana, hapa nimeharibu pesa, hapa sijafanya chochote. Nikasema da, yani hapa natakiwa turudi, maana ni rafu, natakiwa muirudie. Nikarudi mara ya pili nikamwambia bro, yani hapa kwenye nyimbo yani sijapenda hata kitu.
Kweli.
Yani tofauti na kusema ile yani jina langu nilivyojitapa basi, lakini vingine vyote ni utopolo tumepigwa, nimejipiga mwenyewe. Nimejipiga mwenyewe. Akanielewa pale, tukarudilia biti, akachonga biti, nikamwambia yani piga biti ya mondoka kawaida, maana ilikuwa ni biti ya bolingo. Yani haiendani kabisa na idea yenyewe. Nikamwambia piga biti ya kawaida. Akasema okay poa, haina mbaya. Tukachonga biti, tukachonga. Yani niko naingiza, nikajisikia mimi yote nani feelings zinaingia kabisa, na naingiza na hisia kabisa, nikasema hapa ndo nimefika sasa.
Kweli.
Nikapiga nikapiga nikapiga, Wizzy naye akapiga, nyimbo ikakamilika, nikapenda yani, ikakaa nilivyopenda yani.
Da. Lakini Magasombe alisema eti kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya wewe kulia kwenye studio. Yaani ina maana ulikuwa unaimba na hisia sana mpaka ikatokea unalia. Unafikiri kitu kama na kile ilitokana na nini zaidi sana?
Yeah. Na hisia bro, yani nimejikuta machozi yananitoka tu, nikaangalia jinsi gani na yani kwa upande wangu maisha yangu, maana ukiangalia kwa upande wa pili nani familia ya baba yangu, da hayo mambo tumeyapitia sana yani. Yani nikajikuta feelings yani hadi hisia machozi yakanitoka kweli studio, nipo pale naingiza yani zaidi sana nani na lile yani hapo machozi nilitoka bro, sikufichi.
Da.
Yeah.
Na Magasombe alituambia kuna changamoto nyingine ambayo ulikuwa fanya ukiingiza ngoma, ukiingiza sauti kwenye ile verse ya sijui Beneti naye kafanyeje pale kidogo tuonyeshe pale.
Beneti naye amefisha, Felix wapi mtoto umetwacha, sio hapo da yani hiyo
Da. Ndio nasikia Magasombe kulikuwa changamoto kali sana.
Magasombe nilipomuona naye nikamwona kama vile amedondosha chozi yani.
Da.
Yeah.
Hisia kali.
Hisia kali bro.
Da. Hongereni sana kabisa.
Asante kaka.
Okay, tunaona mazawadi yanazidi kuja na Brother Alexander jana aliposti status na kuandika kuwa FRENXION na zawadi yako imetoka USA. So kwa mdau hapa naona ni muda mwafaka wa kumkaribisha Brother Alexander aweze kuja kuwakilisha huo mzigo uliotoka USA. Brother, karibu. Karibu bro. Inakuaje?
Show show.
Swadakta.
Swadakta kabisa.
Mic yako hii bro.
Oh yeah. Sawa sawa. E bana, hii hapa ni Alexander TV kama kawa. Tuko na FRENXION kwa siku ya leo, na kama jinsi tulivyoweza kuachia kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba tulipokea mzigo kutoka Marekani na mzigo umetoka kwa ndugu yetu anayefahamika kwa jina la Akilari. Ameweza kutuma kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya ndugu yetu FRENXION, na yote ilitokana na kupongeza kile ambacho aliweza kukiachia katika kazi yake mpya ambayo anaifanya kama vile collaboration na WIZZY Gang inayofahamika kwa jina la Walimwengu. So tunataka kwanza tu present kile ambacho ndugu yetu Akilari aliweza kukituma kwa ajili ya FRENXION na mashabiki wote waweze kushuhudia kile ambacho alifanikiwa kukifanya. So
Leta mic unisaidie mic. Tuhesabu vizuri.
yeah, twende.
Tunahesabu.
Natakiwa nitoe mpunga. Natakiwa nitoe mpunga.
Weka kitu hapa.
Yeah.
Nauona unaumezea mate bro.
Oi, tandika mikono hapa bro.
Sawa sawa. Tunatakiwa yeah.
Naumezea mate huo bro.
Okay. Moja moja baada nyingine.
Moja baada ya jingine.
Mkono wangu hapa.
Tunaenda hapa.
Moja hiyo.
Moja hii.
Mbili hiyo.
Hapa.
Ah, mpunga huo.
Tatu hiyo. Nne hiyo.
Kizuri ujiuza kabisa yani.
Kibaya cha jitembeza.
Ah.
Tunaenda 5.
Tano hiyo. Sita.
Nimechoka kuhesabu.
Bro.
No, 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 no.
Endeleza, endeleza, endeleza.
Naiona.
Yeah, tunaenda.
No, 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 no. Ya ngapi?
Oh yeah, 6, 7, 7.
7 hii.
Ya ngapi?
8.
8.
Niko makini bro.
Uko makini.
Ya ngapi?
Makini.
9. Alafu inakuwa 1K, au sio bana? E bana, so ndugu yetu Akilari alifanikiwa kutuma kiasi cha 100,000 kwa ajili ya ndugu yetu FRENXION kwa kupongeza kile ambacho alikifanya, na alisisitiza kwamba kazi hiyo hapo ya Walimwengu ni moja kati ya kazi ambazo of course akitoka kazini anaisikiliza, akienda kazini anaisikiliza kwenye gari yake.
Shout out kwako brother yangu Akilari, na endelea kuwa na moyo wa namna hiyo wa kusaidia vijana wetu ili kuweza kupiga hatua. Kama hujasikiliza kazi hiyo hapo ya FRENXIO inafahamika kwa jina la Walimwengu, fanya kama unatembelea description hapa chini, tumekuwekea linki ili uweze kuitembelea na kusikiliza kazi hiyo kubwa. Bubap.
Yes, asante sana brother Kilari kwa kumsupport kijana kwa kazi nzuri anazofanya. Naona mshiko bro. Weka mfukoni Walimwengu asiuchezee huo.
Makini bro, makini bro, makini bro.
Weka mfukoni bro.
Yaani hapa ndo pana jicho bro.
Walimwengu hao, walimwengu hao.
Makini bro, hapa. Ndacha kwa niweke mfukoni bro, msije mkanipokonya. Walimwengu nyi hatuwaamini.
Walimwengu. Yes, naona zawadi zinazidi kuwa nyingi kuhusiana na kazi yako ile, yani kama hongera vile. Swala kama ile nakwambia nini wewe bro?
Da, kwanza nimeshukuru sana, nimeshukuru sana bro, popote ulipo, yani saluti kaka yangu, maana ni ishara ya upendo, yani palipotoka hiki paje kingine bro, nimeshukuru sana. Yani natamani hata ungekuwa karibu yangu nikulambe miguu kaka yangu, yani nimependa sana.
Mlambe miguu.
Yani mlambe miguu bro.
Mambo hayo. Da.
Nimependa sana.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe KFG. Tunazidi kupiga mwingi na FRENXIO kwa wakati chonjo kupata vitu vikali kutoka Alexander TV pia na kwa FRENXIO OG. Anapatikana hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Ila
Ila ningemuomba bosi wangu aje aseme neno kwa ajili ya zawadi, maana naye anashiriki, maana yeye ndo alinifanya nipewe zawadi, bila yeye mimi singepewa.
yes, yeah.
Kwa mwaga sombe.
Mwaga Sombe bro, Mwaga Sombe popote ulipo bro. Karibu brazangu.
Yeah.
Inakuaje?
Ah, fresh.
Mishe vipi?
Ah, unyama.
Umedamshi kinoma.
Asante sana.
Kwanza hongera sana.
Asante.
So bro, kwa zawadi kama na hizi nakwambia nini wewe kama meneja wa FRENXIO?
Ya, kwa zawadi kama na hizi kwanza ni kuonyesha kama kazi ipo. Ya, na tunashukuru Mungu tu kwa support kama na hizo. Ya, kwa maana support kama na hizo zinaonyesha kama kazi ipo na kazi na nguvu. Kwa hiyo asante sana tu kwa mapokezi ya ngoma na tunamshukuru brother sana, azidi kuwa na moyo kama na huo.
Okay.
Ya.
Yes, asante sana.
Ya, asante sana.
Okay, na sorry usitoke hapo.
Ya, nipo.
Na kuna collab mpya FRENXIO aliandika status kwa ya FRENXIO featuring Andrew Friend Boy.
Ya.
So, issue iko vipi bro? Tuelewesheni.
Ya, kazi kama na hiyo nafikiri nimeitia wazi, labda FRENXIO naye atatia wazi hapo, lakini nishaiweka wazi kidogo hiyo.
Okay? Haujaweka wazi bro. Kweli kabisa.
Ya,
FRENXIO.
Na hiyo kazi bro, nimeamua nitangaze kwa zimechukua muda mrefu, maana kitu kizuri hakitaji haraka, inatakiwa kwanza slow by slow.
Okay.
Kwa kimefikia muda wake, inatakiwa nikiweke wazi, mkutano namjua hivyo. Mashabiki wetu ambao mnanifuatilia, ambao mnanipenda, naomba tu muwe tayari. Ambao haja subscribe channel yangu FRENXIO yuko pale, utanipata. Subscribe channel yangu, maana suni tutalidondosha mimi na Andrew Friend Boy. Yeah.
Kweli kabisa.
ya, ndio.
Na, unahisi Andrew Friend Boy ni mtu sahihi sana kwa kuachia ngoma ya FRENXIO, sababu FRENXIO ana melody kali.
Ah, nani Mr. nani huyo?
Andrew Friend
Andrew Friend Boy ataweza.
Ataweza.
Namkubali sana Andrew Friend Boy.
Na bro, isikuwe mnatembelea nyayo zake.
Andrew Friend Boy.
Yeah.
Ah, inawezekana, inawezekana. Andrew Friend Boy yako vizuri ya, lakini pia FRENXIO yako vizuri.
Ni brand sasa hivi. Da.
Tunabadilisha mashabiki.
Kweli kabisa.
Ya.
Okay bro, neno la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki wangu mimi nawapenda sana, na wanaonipenda endeleeni kunipenda, maana mtu apendwi na wote. Hapa kuna ambao wananichukia, kuna ambao wananipenda, na ambao ananichukia endelee kunichukia, cause wale ambao wananipenda mimi siwalipi pesa, maana ananipenda tu, nashukuru sana, na wanaozidi kunisupport na washukuru. Kwa kama huja subscribe channel yangu, na kuomba tafadhali subscribe channel yangu, napatikana kwa jina la FRENXIO OG, utanipata. Fanya kusubscribe kwa zile wa kwanza kupata mambo yangu. Ile mambo ya kutumiana tumiana link inbox ya inachosha ile. Na ambao wanafuatilia Alexander TV, endeleeni kuwa na moyo huo, na ambaye haja subscribe channel afanye kama kusubscribe ili awe anapata mambo makali.
Okay bro, neno la mwisho kwa mashabiki.
Ya, neno la mwisho kwa mashabiki, nawapenda sana. Ya, mashabiki wa Alexander TV, mashabiki wa Mwaga Sombe. Ya, lakini pia wasisauliki kusubscribe, kulike na kucomment ya channel ya FRENXIO OG. Ya, kitu kama na hicho. Sina mengi sana.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe FG. Tuliupiga mwingi na FRENXIO pamoja na Mwagasombe. Pia tuliona mazawadi mengi yameanguka hapa. Ilikuwa 1K ile kama hujahesabu vizuri. 1K ile cause Tuzidi kumsupport kijana wetu na TV Alexander TV, kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata vitu vikali kutoka kwa Alexander TV, pia kwa FRENXION OG. Okay, behind camera niko na director Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.